Yaani kusudi vitu viwe vinapita tu.
Hapana, hapana, haiwezi.
Ipi inayofanya kazi?
Hiyo ndio inafanya kazi.
Hiyo ndio inayofanya kazi.
Ndio.
Mnapitishaga mizigo mingi hapa. Mbona leo hakuna mtu anayepitisha?
Wanaopita huku ni hao wanaotumia ndege ndogo, na mara nyingi wanapita kule upande wa pili, kwa sababu hii sana sana inatumiwa na stafu, kwa sababu upande wa kuingilia ni upande wa pili.
Ndio. Kwa hiyo hii inafanya kazi.
Ndio.
Hayupo anayewasha.
Yupo.
Hebu ajaribu asikuiwashe. Nione inavyofanya. Au na yenyewe haifanyi kazi. Iwashe tu mama, nione angalau inafanya kazi. Mbona haiendi tena?
Mzigo.
Ah, leta basi mgeni. Sije ukakatalia humo humo. Niambie tu mama kama inafanya kazi au haifanyi kazi.
Haifanyi kazi.
Ni mbovu. Kwa hiyo bosi wenu alikuwa ananidanganya hapa. Imeharibika nayo tangu lini?
Ina miezi kama miwili.
Sogea hapa tu uje uniambie. Unajua msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Bali nafikiri nimekuja huko kwa makosa.
Siku ya kupigwa na mtu.
Njoo niambie tu rafiki. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Edmund Ivan Kabushemera.
Unaitwa
Edmund Ivan Kabushemera.
Kabushemelea.
Kabushemera.
Haya. Niambie kwa nini hii haifanyi kazi sasa? Sema tu ule ukweli.
Imeharibika, kuna spare imeharibika na taarifa iko kwenye uongozi.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo na miezi mingapi imeharibika?
Pita miezi miwili sasa.
Miezi miwili. Na ile
Ile ana muda mrefu kidogo.
sasa rafiki yangu yuko wapi? Mama, njoo basi uniambie tu. Uliniambia hii inafanya kazi, hiyo ndio imeharibika.
Inaofanya kazi ni walkthrough, mheshimiwa.
Ah, wewe zungumza tu vizuri. Tulipokuwa tukizungumza pale naingia, ulisema hii ndio imeharibika, vifaa vimeagizwa, hii inafanya kazi. Situbu tu useme nimekosea, nimekudanganya.
Ndio.
Unataka tena unibishie na mimi ndio ulinidanganya, si ndio?
Hapana, sio nakubishia mheshimiwa. Inayofanya kazi ni walkthrough kwa sababu abiria wanapita upande wa huku.
Mimi nilikuwa naulizia hiyo mashine pamoja na hii, kwa sababu hapa ipo bidhaa nyingi zinapita hizi.
Labda tuende kwa upande wa wanapopitia abiria. Hapana, ni upande wa pili, sio hapa mheshimiwa.
Kwani hapa mpitishi vitu?
Hapa ni kwa staff, wanapita staff.
Ni arrival lounge.
Ni arrival, wanapita staff.
Arrival ni, kwa hiyo staff wote huwa ni arrival.
Hii ni arrival lounge. Hii ni
Staff wanapitia kule mheshimiwa.
Ah, huyu anasema ati hapa wanapita staff tu. Mama, mbona unataka kunidanganya sana?
wanaofanya hapa.
Unajua mimi usinichoshe. Ni vizuri uzungumze ukweli tu. Kwa nini nimeanzia hapa? Huwezi ukajiuliza tu.
Ndio mheshimiwa.
Sasa sipendi kudanganywa. Ukinidanganya nitachukia sasa hivi.
Ndio mheshimiwa.
Wewe umenidanganya kwamba hiyo ndiyo mbovu, hii ni nzima. Nikawambia muiwashe hiyo nzima. Hiyo nzima. Huyu amezungumza vizuri ukweli kabisa, leta na mkono. Wewe ni msema kweli, ni mpenzi wa Mungu. Umesema na hii ni mbovu kwa miezi miwili. Tukaanza tena kuzungumza, nikamwambia wewe siomba tu msamaha. Baadaye ukaniambia hii ni arrival.
Lounge.
Mara unasema hii ni ya staff tu. Kwa hiyo staff ndio mnawakagua tu. Zile ndege ndogo wanavyobeba mizigo yao inapitia wapi?
Inapita upande wa pili, mashine wanapopitia abiria iko upande wa pili mheshimiwa.
Na wanapofika na ndege zao.
Wanaposhuka wanapita huko.
Sasa wakipita hapa, akija na meno ya tembo utayajua.
Huwezi kujua.
Akitoka kwenye mbuga za wanyama kule amepakia hata mijuzi utajua.
Huwezi kuyajua.
Akija kule na dhahabu au na almasi akapitia hapa utajua.
Hapana, huwezi kujua.
Akija hapa amepakia na ndege zake ndogo kule, akaja hata na madawa ya kulevya utajua.
Hapana, huwezi kujua.
Sasa si ndio ungezungumza tu ukweli. Wewe huwezi ukajiuliza kwa nini nimeanzia hapa.
Ni kweli mheshimiwa, nimekosea.
Kwa hiyo umekosea, umenidanganya.
Nimekosea, lakini ni taarifa niliokuwa nayo kwa sababu mimi niko Terminal 2.
Kwa hiyo anayekaa hapa ni nani? Ni nani anayehusika hapa?
Manager wa Terminal 1.
Jamani mnisaidie, bosi wa hapa ni nani?
Mimi ni kiongozi wa upande wa security Terminal 1,
Manager Terminal 1.
Ndio.
na kuna kiongozi ambaye ni manager.
Kiongozi wenu mkubwa kabisa ni nani?
Ni manager sasa hivi yupo acting, anaitwa Novia.
Yuko wapi huyo?
Ndiye aliyekuja hivi karibuni.
Niambie.
Kwa nini vifaa havifanyi kazi na unapitisha tu mizigo inayotoka na ndege hizi za watu ndogo ndogo zote zinapakia hapa na hapa ni arrival. Kwa hiyo wanapita na kila kitu tu. Tatizo ni nini? Niambie mama.
Hizi mashine ziliharibika, tuliziripotia ni muda mrefu kidogo, tukasema kwamba zitafanyiwa matengenezo.
Zimeharibika kwa muda gani? Wewe si wanasema ni mgeni.
Mimi ni mgeni, nina muda wa mwaka mmoja na miezi
Una muda gani? Mwaka mmoja bado ni mgeni tu. Ehe.
mwaka mmoja.
Na mimi ni mgeni basi kwa njia hiyo, kwa sababu mimi sijamaliza hata mwaka. Kwa hiyo tatizo, mizigo yote inayokuja huwa ikaguliwe hapa. Ina muda gani imeharibika?
Sijafahamu sana muda gani.
Ulipokuja wewe ilikuwa haifanyi kazi.
Nimekuja ifanye kazi nikaambiwa
Kwa hiyo ulipokuja hapa mwaka mzima na kitu ilikuwa haifanyi kazi.
mimi nilikuwa terminal 2, nimekuja terminal 1
Umesema hapo na mwaka mmoja na miezi mingapi?
miezi kwa terminal 1.
Mwaka mmoja na miezi.
Kwa terminal 1 ni kipindi hiki, ila terminal 2 na mwaka mmoja
Hapa una muda gani?
na miezi 4, mitatu.
Miezi mitatu minne. Tangu uje hapa hizi mashine hazijawahi kufanya kazi.
Sijawahi.
Hazijawahi. Kwa hiyo uliniambia ile mashine ina miezi miwili, kumbe tangu huyo aje bosi wako miezi minne mashine haijafanya kazi na hii haijafanya kazi. Mliripoti kwa nani sasa wewe kama bosi?
Mimi nilipokagua nilimchukua in charge wa security ambaye ni Mr. Kabushemera, akaliandikia ripoti kwa sababu ni issue za security.
Ndio. Ndio.
Wakatolea taarifa wakasema kwamba zitatengenezwa kwa mkurugenzi
Mkatoa taarifa kwa nani wewe bosi? Nani mkurugenzi?
Mr. Rwegasha.
Rwegasha ndio nani? Madafa.
Ni mkurugenzi wa airport.
Wewe si ndio husika na haya au wewe husika? Wewe husika. Ni nani anayehusika sasa? Ni polisi au watu gani wanaohusika? Niambie tu.
Ni manager usalama ndio, na yeye ni Mr.
Ambaye ni nani?
anaitwa Mr. Ngarapi. Tuko chini yake, mimi kama in charge wa Terminal 1.
Kwa hiyo meneja usalama wala hajali hivi vifaa havifanyi kazi kwa miezi minne na kitu, wanapitisha tu mizigo ya kila aina, madawa ya kulevya, takataka zote zinapita tu, nobody is responsible.
Ana taarifa ya uharibifu huu, na kwa jinsi ninavyoelewa boss, mheshimiwa, ni kwamba mizigo yote inayokuja kwa sababu inakuwa imepitia kwenye security kwenye viwanja vingine, inapita kama kawaida, kunakuwa na customs.
Ana taarifa yeye au ziliharibiwa hizi mashine kwa makusudi? Ndio. Una uhakika gani kwenye viwanja vingine kama security zinafanya kazi, ikiwa hii security ya hapa Dar es Salaam haifanyi kazi? Una uhakika gani uwanja wa Geita unafanya kazi? Una uhakika gani viwanja vya Katavi vinafanya kazi? Una uhakika gani viwanja vya Biharamulo vinafanya kazi? Una uhakika gani viwanja vya Bukoba vinafanya kazi? Una uhakika gani viwanja vya Musoma vinafanya kazi? Una uhakika gani viwanja vya Manyara vinafanya kazi, ikiwa hapa Dar es Salaam makao makuu havifanyi kazi?
Hilo siwezi nikalijibia kwa sababu ndio mfumo uliopo kwamba hapa kwa ujumla hizi mashine.
Wewe ndio manager?
Mkurugenzi.
Ndio mheshimiwa.
Wewe ndio mkurugenzi? Kwa nini vifaa hivi, unaitwa nani?
Ndio mheshimiwa. Mimi naitwa ndugu Paulo Rwegasha.
Kwa nini vifaa hivi maraba?
Shikamoo mheshimiwa.
Kwa nini vifaa hivi vyote havifanyi kazi?
Mheshimiwa, ile mashine pale haifanyi kazi, ililetwa tu kwa ajili ya kuhifadhiwa.
Kwa hiyo hapa imehifadhiwa.
Mashine hapo tumehifadhiwa, tunajenga store mahali pa kuiweka. Mashine ambayo ilikuwa inafanya kazi ni hapa X-ray machine ya astrophysics, lakini kwa bahati mbaya imeharibika spare. Kwa hiyo mkandarasi
Imeharibika lini?
ina karibu wiki mbili.
Unajua bwana, si wewe ukuwa hapa.
Ndio. Ndio.
Information nilizopewa hapo ukianza kunidanganya nitachukia.
Asanteni sana mheshimiwa.
Sasa naomba ujitahidi uwe mkweli. Nataka ueleze ukweli. Unajua ukweli ni mzuri sana.
Kweli mheshimiwa.
Haya, eleza sasa ukweli. Usije ukaniambia hii imeharibika kwa wiki mbili. Otherwise nitajua umefanya kwa makusudi, nitamwambia kamishna kushika kakulaze roka. Sema ukweli. Ukizungumza ukweli kuna ubaya gani?
Mheshimiwa, mashine hii imeharibika,
Ina miezi mingapi imeharibika?
haina miezi, inaweza kuwa kati ya wiki mbili mpaka mwezi mmoja, kwa sababu taarifa ndio imeletewa and then
Umeletewa lini wewe taarifa?
takriban mwezi mmoja wameleta kusema kwamba inapata.
Kwa hiyo kama umeletewa taarifa mwezi mmoja kwamba imeharibika, maana yake imeharibika wiki mbili.
Ilikuwa ina hit ina ikipata.
Ni kipi? Don't mention of heat and cooling, wala hii haikusaidii.
Ndio.
Wewe nieleze hii mashine imeharibika lini? Ukianza kuzungumza heating and so on, ikisha heat maana yake zimeharibika. Maana yake integrated circuit zake zimeharibika.
Mheshimiwa,
Sasa unataka kuniambia nini?
tuseme mwezi mmoja, lakini baada ya kupata taarifa nilichukua hatua nikawasiliana na anayezitengeneza kwa sababu zilikuwa under warranty.
Sasa labda nikuulize tu ni short, najua utajitahidi kunidanganya. Hawa wanaokuja wa ndege ndogo ndogo hapa si ni arrival, mizigo yao mnaipimia wapi?
Ndio. Ndio. Wanaokuja na arrival,
Na wewe si ndio in charge wa security?
hapana. Mimi ni mkurugenzi wa kiwanja.
Sasa kama ni mkurugenzi wa viwanja, kwa nini hata hawa arrival wasingekuwa wanapita hivi wanapelekwa kwenye mashine zinazofanya kazi?
Hapa tuna screen wanao depart pamoja na mizigo yao yote, lakini
Jamani, hapa ni arrival.
arrival huwa kuna customs ambao tumeweka hapa kwa sababu mizigo ya domestic mara nyingi huwa hatuikagui.
Jamani, haya bana. Ndugu zangu, najua mmeshaona nchi yetu inavyochezewa, ni ya maajabu. Sasa sijui nimwagize nani hapa? Nani wa kushughulikia hapa? Mko wakurugenzi hapa, wewe kamishna wa polisi, mkurugenzi wa usalama, Madafa njoo hapa, shughulikieni, muhakikishe hizi mashine zinafanya kazi na mchukue hatua. Inawezekana ni sabotage ya makusudi. Haiwezekani vifaa hivi vikaharibika kwa zaidi ya miezi miwili, miezi mitatu, alafu nobody is concerned. Hii ndio arrival, kila kitu kinaingia hapa. Meno ya tembo yanapitia kwenye viwanja. Hawa wanaokuja na ndege ndogo ndogo sio waaminifu. Msifikiri ni waaminifu sana, wanaipenda hii nchi. Mtu anaweza akalendi mahali popote kwenye airstrip, akachukua mizigo yake akaingia, akaja akapita hapa, anajua hapa there is nothing happening. Sisi Watanzania jamani, tuna dhambi gani? Wewe ulikuwa unafahamu idara ya usalama,
Nilikuwa nafahamu mheshimiwa.
mlichukua hatua gani?
Sisi tuna ripoti mheshimiwa, sio sisi
Mmesharipoti kwa nani?
kwenye authority.
Na wakafanyaje hiyo authority mlivyoripoti kwamba viwanja hivi havifanyi kazi?
Mheshimiwa, utaratibu wetu naomba nisiueleze hapa, nitakueleza wakati mwafaka mahali sahihi.
Labda nikuulize mkurugenzi, kwa hiyo vifaa vitaanza kufanya kazi lini?
Mheshimiwa, vifaa vyetu vyote ukiacha hii ambayo kwa kweli imepata hitilafu, spare yake hii ni make ya Marekani. Kwa hiyo anayeshughulikia tume
Hata ingekuwa meki ya Chato, mimi I don't care. Mimi ninachotaka ifanye kazi.
ndio.
Kwani kuwa meki ya Marekani au ya Uingereza?
Naomba nipe wiki moja mheshimiwa.
Sasa hii mizigo itakayokuwa inaingia kwa wiki moja mtakuwa mnaichekia wapi?
Mheshimiwa, kwa utaratibu tulionao hapa mara nyingi huwa hatukagui arriving bags hata kwa terminal 2 na kwa terminal 1 hapa.
Kwa nini mkagui? Kwa hiyo mizigo inayoingia humu huwa muikagui, ni NFM.
Kwa
Kwa hiyo mtu nikiamua nikaja na madawa yangu ya kulevya, nikaja na dhahabu zangu na almasi zangu na meno ya tembo, kwa kupitia hizi ndege ndogo ndogo napita tu.
Mheshimiwa, ndio ulikuwa utaratibu, lakini kwa kauli yako tutaongea na usalama wa usafiri wa anga tubadilishe taratibu na kanuni zilizopo, ndipo tunakagua mizigo yote. Huwa mara nyingi tunafanya hivyo pale ambapo labda kuna haja ya kufanya hivyo, lakini kwa kawaida mizigo inayoingia nchini kwa kupitia domestic mara nyingi huwa haikaguliwi, lakini inayokagua ni ile inatoka international ambayo watu wa custom huwa wanapandisha ile mashine.
Mimi ninauliza mtu, nina ndege yangu ndogo, nimetoka Katavi, nimeua tembo zangu na meno ya tembo, kwa hiyo hapa naweza nikateremka tu nikaingia nayo.
Katavi, kabla hujapanda ndege unakaguliwa mzigo wako.
Unajuaje kama na yenyewe haifanyi kazi kama hii? Kwa sababu inaweza ikawa ni syndicate kule hamkagu. Unajuaje? Don't commit yourself. Are you sure? Kama zako hapa hazifanyi kazi, unajuaje za Katavi zinafanya kazi?
Kama mashine haifanyi kazi wakati wa kuondoka kwenye kiwanja ambacho kinaondoka, huwa kuna utaratibu wa kukagua physical.
Ndio maana nakuuliza, kwa nini hawa wa arrival msiwe mnatumia hiyo mashine ya kuondoka? Itakataa.
Itafanya, tutafanya hivyo mheshimiwa.
Sasa hawa arrival unawapitisha kwenye mashine ile ya kuondoka, unawakagua kwanza. Huwezi ukafanya hilo.
Sawa mheshimiwa. Inawezekana.
Wewe unajitahidi kunidanganya. Dada yako haya amenidanganya, anasema inafanya kazi, nikasema iwashe kufanya kazi. Haya bwana.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipofanya ziara ya kushitukiza katika kitengo cha ukaguzi cha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, sehemu ya abiria wanaowasili. Rais Magufuli ameagiza Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa kushirikiana na vyombo vya dola kuchukua hatua mara moja dhidi ya dosari zilizobainika.